Kwenye interview yako ulizungumza kwamba Hawa amekuwa mtu wa kukaa ndani, hali chakula, hafanyi shughuli yoyote. Hawa amefanya interview anasema sio kweli, yeye anakula chakula vizuri na anafanya shughuli zake. Hii ikafanya Watanzania wawe na maswali mengi kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kati yenu, huenda kuna kitu ambacho kimewatofautisha ambacho kinasababisha sasa kuwe na hiyo sintofahamu ambayo ipo kwenye mtandao wa kijamii kwa sasa hivi. Ukweli wa stori hii upo vipi? Wewe umezungumza ulichokizungumza, lakini mwanao mwenyewe Hawa amesema sio kweli, yeye anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Anakanusha tu kwamba sio kweli, lakini ni kweli kwamba hali na wala hayuko vizuri, yani anashinda tu ndani, hatoki nje, au haongei na mimi yani.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Karibu kwenye wakati mwingine wa kuweza kuenjoy kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Tumefika mpaka nyumbani kwa kina Hawa Ntarejea, nyumbani kwao ambako amelelewa, amekulia, lakini pia ambaye unamwona mbele ya kamera ni mama yake mzazi ambaye tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Kama Mungu atatujalia pia Hawa atafika tukiwa tunafanya interview hii, tutazungumza naye pia, lakini hatujamkuta hapa nyumbani kwao ambapo tumefika. Tukasema tuzungumze na mama yake ambaye naamini kuna mengi ambayo utayasikia, yanaweza kukugusa pia, lakini pia unaweza ukafahamu kitu kuhusu maisha ya Hawa Ntarejea ambaye ni binti ambaye Watanzania na watu wengi wanamfahamu kama moja kati ya wasichana ambao wako kwenye muziki wa Bongo Flava na wana kipaji kikubwa sana cha uimbaji. Kuna vitu ambavyo pengine anavipitia, kuna maisha ambayo yamepita, ambao kuna hali ambayo ilijitokeza kwenye interview kadhaa zilizopita, pengine tukasema tuzungumze kwa undani na mama Hawa tuweze kufahamu kile ambacho kimetokea kwenye familia hii ni kipi, lakini pia hatima ya kile ambacho kimetokea ni ipi. Tutazungumza na mama Hawa na nadhani baada ya interview hii kila kitu kitakuwa kimewekwa sawa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole kwanza.
Asante.
Ndio, mimi nimeona interview ambayo ulifanya hivi karibuni na yale ambayo umeyazungumza, nikaona pia Watanzania wamekuwa na maswali yao ambayo yakanifanya nije hapa ili pengine tuweze kuwa na majibu kwa Watanzania kwa kile ambacho wao wanakizungumza. Kwanza interview yako ambayo wewe umeifanya, lakini pia kuna interview ambayo Hawa pia ameifanya. Wewe kwenye interview yako ulizungumza kwamba Hawa amekuwa mtu wa kukaa ndani, hali chakula, hafanyi shughuli yoyote. Hawa amefanya interview anasema sio kweli, yeye anakula chakula vizuri na anafanya shughuli zake. Hii ikafanya Watanzania wawe na maswali mengi kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kati yenu, huenda kuna kitu ambacho kimewatofautisha ambacho kinasababisha sasa kuwe na hiyo sintofahamu ambayo ipo kwenye mtandao wa kijamii kwa sasa hivi. Ukweli wa stori hii upo vipi? Wewe umezungumza ulichokizungumza, lakini mwanao mwenyewe Hawa amesema sio kweli, yeye anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Anakanusha tu kwamba sio kweli, lakini ni kweli kwamba hali na wala hayuko vizuri, yani anashinda tu ndani, hatoki nje, au haongei na mimi, yani akitoka tu anapita anaenda uani, anapita anarudi, lakini ni hivyo kifupi kwamba hali wala hafanyi lolote. Nilipojaribu kumuuliza kwamba wewe kwa nini huli, akaniambia kwani wewe utanilisha mpaka lini? Mimi mwenyewe nahitaji nijilishe mimi mwenyewe, unaona. Kwa hiyo sasa nikapata yani wakati mgumu wa kujiuliza maswali kwamba kwa nini hali, na nikimuuliza anasema kwa nini wewe unilishe kila siku, unaona. Ikabidi mimi nichukue hatua ya kutoa taarifa. Kwanza nikapigia simu ndugu zangu, nikaongea nao, wakajaribu kumtafuta kwenye simu, wanapiga hapokei, wanapiga hapokei. Wakaja wengine, akaja dada yake hapa, akaja mpaka akagonga mlango, hakuitikia. Nikamwambia ufungue, akafungua, akaingia, akamsalimia habari, akaitika nzuri. Akaanza kumuuliza wewe kwa nini huko una tofauti na mama? Anakuambia ule wewe uli ufanye. Akamwambia yani fuata kilichokuleta, usifate maneno humo ndani, wewe ondoka, unaona. Kaja mwingine tena ndugu yake akamwambia sijisikii kuongea na wewe, ondoka, unaona. Kwa hiyo sasa kama ndugu zake wenyewe wakimuuliza na wajibu vile, nikaona inaweza ikaja kutokea hatari humu ndani, kwa sababu huwezi kukaa na mtu hali alafu ananyonyesha na mtoto, mtoto apewi uji, yeye mwenyewe hali. Nikaona inaweza ikaja kutokea hatari, mimi nikachukuliwa sheria, kwa sababu kweli ni mwanangu, nimemzaa mimi, Lakini mtoto huwa ni wa serikali. Serikali inaweza kanigeuka mimi, wakaniona mimi kwamba sifai, haiwezekani mwanae akae bila kula ndani, alafu na hiyo mama akae kimya.
Umekaa kimya. Yeah. Wanasema watu wazima huwa wanatunza vitu kwenye mioyo yao. Labda hii hali imeenda kwa muda mrefu au imetokea kiasi cha kukutisha ukaona kwamba kuna namna uipeleke kwenye jamii. Wewe umeishi na Hawa kwa muda mrefu, mwanao umekuwa ukiishi naye akiwa mkubwa hivi pia tokea alivyopata matatizo ya kiafya na nini. Hii hali ambayo imetokea, haya mabadiliko ya kutotaka kula, kutotaka kuonana na mtu, ina muda gani mpaka sasa?
Ndani ya mwezi mmoja. Sasa nimeona kwamba sasa ni yani imekuwa too much, inabidi niongee. Kwa sababu nimenyamaza tu, nimenyamaza, nimenyamaza, natuma ujumbe kwa watu, nawaambia watu, lakini utekelezaji naona hauwi. Kwa hiyo ikabidi nitoe taarifa nisaidiwe. Na katika kusaidiwa kwangu mimi nataka kama nilivyoongea mwanzo, naomba watu watafiti ambao wa saikolojia ambao wanaweza wakamsaidia wamuulize kwamba anasumbuliwa na nini au ana tatizo gani. Ndio nataka nisaidiwe hicho.
Tatizo umesema lina mwezi mmoja. Kabla ya kuanza kwa hilo tatizo, maisha ya huko nyuma yalikuwaje? Hawa alikuwa ni mtu aina gani?
Ambayo zunguke hivi.
Alikuwa anafanya vipi shughuli zake?
Usipite.
Hawa yupo tu, Hawa alikuwepo hapa ndani, lakini kuna muda alikuwepo hapa, kuna muda alikuwa hayupo, anakaa huko kwa bwanake, unaona. Kwa hiyo sasa aliporudi hapa tu ndo nikamuona kama kabadilika zaidi yani. Sasa sikuweza kujua chanzo ni nini au ni nini, ndo namuona tu kama hivyo.
Unasema kwenye mahusiano ya kimapenzi watu huaga pengine huwa ndo wanakuwa wasiri wa maisha yao. Huyo mzazi mwenzake na Hawa, wewe ni mtu ambaye unawasiliana naye, labda unajaribu kushare naye hii hali, labda kuna kitu anakifahamu.
Yaani mimi hapana, sitaki kuingilia chochote kwa sababu mimi ni mama. Mapenzi ya mtoto na mtoto huwezi ukaingilia na huwezi ukamuuliza mwenzio unaongea naye nini au mmeuziana nini. Isitoshe yule sio mume aliyokuja kunipa mimi mahali kwamba namposa binti yako nataka nimuoe. Ni mtu tu. Sasa mtu kama huyo ukimfuata anaweza kukujibu yani majibu ambayo sio, ukakasirika. Ukijiuliza ni kweli kwa sababu yule sio mume, ni mtu tu. Kwa hiyo mimi siingilii vitu vyao yani.
Sawa, kuna mengi ambayo yametokea baada ya kufanya wewe interview, lakini ulifanya interview ya kwanza, lakini jana pia umefanya interview na ICU. Kuna story nyingi ambazo zimeonekana kule ndani pia zikizungumzika. Moja ya story ni kwamba Hawa amekuwa hana amani kwenye hii nyumba ambayo mnaishi, kwa maana kumekuwa na vitu vya ajabu ajabu ambavyo vimekuwa vikimtokea. Hii story ipo vipi?
Mimi sijui, na mimi ndo nimesikia jana, ndo jana nimesikia hizo hadithi za kwamba sijui paka wanapita juu ya bati, sijui wanafanyaje, mimi sielewi. Yaani jana ndo nimemsikia yeye akiongea. Hajawahi kuniambia chochote kuhusu hicho. Pamoja na kukaa kimya, yani pamoja na kuwa tulikuwa tunaongea mwanzo na hapo mpaka amekuja amenuna. Sijui labda anawaona yeye, mimi sioni. Mimi sioni chochote. Mimi nalala usingizi tu kama kawaida. Asubuhi naamka nafanya shughuli zangu kama kawaida, sioni chochote. Sasa sijui yeye anawaona katika mazingira gani, sielewi.
Sawa, Hawa alikuwa akiendelea na shughuli zake za muziki kwa taratibu taratibu. Amekuwa ni mtu ambaye kila miezi 6 anajaribu kuachia wimbo kwa hivyo hivyo, kujikongoja kongoja na nini. Shughuli rasmi ya kila siku ambayo alikuwa anaifanya huku nyumbani pia ipo shughuli ambayo yote labda alikuwa anafanya biashara au nini?
Kwa kweli kuna kipindi alikuwa anatengeneza sabuni. Sabuni hizi za maji, sabuni za vipande, alikuwa anatengeneza, lakini ni muda ameacha. Sasa sijui ameacha kwa sababu labda amekosa vitendea kazi, labda au amekosa hela ya msingi, sijaelewa kwa sababu hajaniambia chochote, nimeona tu kimya.
Nadhani ni miaka 4 au 5 sasa imepita tokea alivyopata changamoto ya kiafya. Baada ya ile changamoto ya kiafya kutokea, kuna watu wadau walijitokeza kwamba Hawa wazungumze biashara anayoitaka kuifanya ili waweze kumwezesha, akiwemo Diamond Platnumz ambaye ni mtu ambaye alimsaidia sana pia. Kuna uwezeshwaji ambao Hawa aliupata kwa kipindi kile, labda kuna namna biashara iliyumba au hakupata ule msaada.
Hapana, mimi sijaona chochote. Hakuna mtu yoyote aliyemsapoti akamwambia kwamba atampa hela, sijui. Sijamuona mtu yoyote kwa kweli.
Yupo Hawa kama Hawa, hana pesa, hana chochote, yupo. Zaidi ya mimi mama yake labda nimsaidie mimi kama hivi alikuwa kaenda katoa mwimbo wake, unaona, kaimba lakini haujatoka. Ila akaniambia mama, nataka hela ya gauni, nikampa, kanunua makembe kembe, sijui manini hayo, maurembo urembo ya kuvaa. Kajaribisha, mama nimependeza, nimependeza. Lakini sasa ndo imeishia hivyo kwamba kapendeza kapendeza, mwimbo haujatoka, anasema hela hana, no. Na mimi pia hela sina. Kwa hiyo ndo imebaki hivyo hivyo tu basi.
Ukikaa ukitazama hali ambayo anaipitia Hawa, wewe jicho lako linakuambia Hawa anahitaji nini ili aweze kukaa sawa pengine?
Jicho langu linaniambia Hawa anahitaji sapoti. Asapotiwe na yeye atoke awe kama wenziwe. Lakini kwa hiki kilichotokea sasa hivi, yani kinanisikitisha kwa sababu sasa nahisi kama kachanganyikiwa fulani. Nahisi amechanganyikiwa kwa sababu haiwezekani mtu mzima ukakaa usile, yani usile, usinywe chai, usile chakula cha mchana, usile chakula cha jioni, ukae umejifungia ndani, usiongee na watu. Hicho ni kitu tofauti.
Ni hali ambayo sio ya kawaida.
Hali sio ya kawaida.
Wewe sasa kwa kipindi hiki unahakikisha vipi labda pengine yeye sawa hali yule mtoto mdogo ambaye yuko naye ambaye bado ni mchanga sana, unakaje naye vipi kuhakikisha yule mtoto pengine anakuwa salama?
Yani yule mtoto yupo anakaa naye mwenyewe kutwa nzima yuko naye. Kuna kipindi huwa analia sana, akilia ndani mle kwa sababu chumba chake kiko nyuma ya dirisha, inabidi mimi labda nitembee kwa kunyata tu niende nikachungulie, nisikilize labda analilia nini au anafanya nini, unaona. Nakuwa nashikwa na woga kutokana na yeye alivyo, naona labda anaweza akajizuru yeye au akamzuru na mtoto, na ndio maana kilichonifanyisha mimi mpaka nije kutoa taarifa kwamba kuna hiki na hiki kinaendelea kwangu.
Mama Hawa amejaliwa watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Wanne. Ambao dada zake au kaka zake na Hawa ni wangapi? Hawa ni mtoto wangapi?
Hawa mtoto wa tatu. Kuna wa kwanza mvulana, kuna wa pili msichana, kuna Hawa, alafu kuna mwingine tena wa mwisho msichana.
Pengine baada ya kuzungumza kile ulichokizungumza kwenye interview ambazo ulifanya, hawa watoto wako wengine ambao ni wakubwa kwa Hawa, wao walikuwa na lipi la kukuambia?
Yaani ndo kama hivyo nilikuwa nawaripotia kwamba Hawa kuna hiki na kumpigia simu lakini hapokei. Huyu mwingine alikuja kabisa mpaka hapa, kaongea naye, kama wawili wamekuja mpaka hapa. Kuongea naye anawaambia fuateni lililowaleta, lakini mimi sihitaji kuongea na nyinyi. Basi wakamwacha. Lakini mimi kwa sababu mama, mimi na uchungu, ikabidi mimi niende mbele zaidi, niwatafute watu kama nyinyi, niombe msaada. Nijue kwamba hivi ana tatizo na tatizo gani yani.
Watanzania kuna namna kila mmoja alivyolipokea swala lako baada ya kulifikisha kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu amezungumza alichokizungumza, lakini kauli ya mwisho ya mama Hawa ni kwamba ye unahitaji Hawa asaidiwe kisaikolojia, maana yake kwa jinsi ulivyoniambia.
Nahitaji asaidiwe kisaikolojia, wamwangalie akili zake inakuwaje, kwa sababu haiwezekani mtu mzima akawa anafanya vitu kama hivyo.
Pole sana mama.
Asante.
Sawa, juzi umefanya interview nadhani siku mbili, lakini jana pia umefanya interview moja. Hizi interview mbili zimeleta mrejesho gani kwenye hicho kitu ambacho umekuwa ukikihitaji?
Hapana, sijaona mrejesho wowote mpaka sasa hivi.
Hakuna watu wadau ambao labda wamekufuata, wamekupigia simu?
Hapana, sijaona mdau wowote zaidi tu ya kuona mtandaoni kupewa maneno ya kashfa, kutukanwa, kufanya nini na Watanzania. Lakini mimi ni kwamba nampambania mwanangu tu, apate heri, sio awe kama na shari kama hizo zinazomkuta.
Kuna namna umepokea maneno ambayo hayajakupendeza kwenye mitandao?
Kuna maneno yapo ambayo hayanipendezi, lakini nitafanyaje? Mimi ndo mzazi. Na mzazi lolote linalokuja mbele yako unalipokea tu. Yule ni mwanangu na mimi siwezi nikakaa kimya, mwanangu anaumia, alafu kuna watu wa kusaidia, Mimi nikae kimya tu, hiyo kwa kweli imenishinda. Imebidi tu niongee ukweli. Sasa kama watu watakuwa wamechukulia mimi ukweli wangu umekuwa ni mbaya, basi naomba wanisamee.
Sawa mama, sikuchoshe, tumalizie labda hali ya kimaisha hapa nyumbani ipo vipi? Kwa maana kwamba interview ambazo umefanya, kuna watu sasa wamekuwa na kauli kwamba pengine mama anahitaji msaada, pengine mama anahitaji kusaidiwa, hana labda sehemu nzuri ya kulala, labda mama anahitaji chakula, labda Hawa ana shida fulani anahitaji kusaidiwa apate mtaji fulani. Hizo kauli ambazo Watanzania wanazizungumza kutokana na kile ambacho ulikizungumza na hali ya maisha hapa nyumbani, ina ukweli yoyote?
Kwa ukweli maisha yangu mimi ni maisha ya kawaida kama ya Watanzania wengine. Maisha yangu ni kwamba mimi mwenyewe najiwezesha, nafanya biashara, mimi mwenyewe na kibarua changu. Kwa maana hiyo hela ndogo ndogo mimi sikosi. Kwa maana hiyo uhakika wa kula upo. Asubuhi watu wanakunywa chai, mchana wanakula, jioni wanakula. Ikiwezekana juisi juisi nini, matunda yapo, wanakula, umeona? Sasa mimi siwezi nikasema eti ugumu kwamba mimi na ugumu wa maisha naomba nichangiwe, hapana. Mimi naomba msaada wa mawazo ya watu ambao wanisaidie kuhusu mwanangu, lakini si kuchangiwa kwangu mimi. Na kama wanataka kumchanga, basi labda wamchangie huyo ambaye sasa hivi ana mtoto, huyo mtoto ndo sijui hatima yake.
Labda pia kuhusu shughuli yake ya muziki hujui hatima yake, kwa maana hakuna watu ambao pia wamekuwa wakimsimamia hapa katikati kwenye kumsupport.
Kwa kweli mimi sijasikia sapoti yoyote, ila milango iko wazi tu, kama kuna mtu anataka kumsapoti amsapoti, amsaidie mziki wake. Labda yeye mwenyewe pia anasikia uchungu kwa sababu ameshakaa kwenye game, yuko nje siku nyingi, unaona, na kinachoendelea haelewi mpaka sasa hivi, msimamo wa hela haueleweki, umeona. Kwa hiyo kama atatokea mdhamini au watu wa kumdhamini, basi wamsaidie.
Sawa mamangu, mimi kikubwa nitaka tuweke sawa kwa Watanzania, maana kumekuwa na comment za tofauti, kila mtu amekuwa akijua kile ambacho amekipokea kwa jinsi ulivyoongea, lakini nadhani umeweka sawa na ni hayo tu ambayo umeenjoy kile ambacho tumekizungumza na mama mzazi wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Hawa Ntarejea. Mama amezungumza kwa uwazi sana nadhani kuhusu kile ambacho amekizungumza awali. Kikubwa ni kwamba anahisi afya ya akili ya Hawa haiko sawa, kwa hiyo anahitaji wataalamu, watu wa afya pengine waweze kumsaidia pengine kujua shida inayomsumbua Hawa kiasi kwamba akili yake inakuwa kama haiko sawa, shida ni nini? Hilo ndo ombi kubwa la mama Ntarejea kwa Watanzania na wadau, lakini hakuna kitu kingine cha ziada ambacho anahitaji pengine, kama ambavyo kila mtu amekuwa na tafsiri kutokana na interview ambayo aliifanya. Sisi tumepita hapa, tumezungumza naye mama yetu, tumemkuta yuko vizuri. Uko na shughuli zako pia, naona unaandaandaa
Naandaa vitu vyangu.
unaandaa mapochopocho,
Naandaa mambo yangu hapa.
uko vizuri.
Niko vizuri, mwanamke kujishughulisha bwana. Mwanamke bila shughuli haiwezekani.
Haiwezekani, lazima ujitume.
Lazima ujitume.
Pole sana mamangu, lakini pia nadhani Mwenyezi Mungu atakujalia, haya yatapita pia na maisha mengine yataendelea.
Amina.
Carrymastory.